Kwa majina anaitwa Gudi Godi Ulimwinuka, mkazi wa Iringa mjini. Nimekuja kutizama gemu ya leo kati ya Mtibwa na Yanga, lakini kadi ninavyoiona najua timu ya Mtibwa ina asilimia kubwa ya kutoka na pointi 3, au mtani wangu Yanga anapiga tu kelele. Lakini vile vile kuhusu ligi kwa ujumla, ligi ni ngumu. Kwa hiyo bado mpaka saizi tupo hii raundi ya tunaenda raundi ya 4, hatujapata nani atakuwa bingwa. Ingaje kila mmoja anatathmini kwamba atakuwa bingwa, lakini ligi bado ni ngumu. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza kuwa bingwa. Alafu kitu kingine cha mwisho, nadhani mtani ananitania kuhusu coach. Mimi nafahamu ananitania, oh, nimemchukua Mgunda, nimeazima. Mimi sijaazima. Mgunda ni kocha professional cha, lakini kitu ambacho hatukijui si wa Tanzania, hatutaki kuthamini vitu vyetu, tunathamini vitu vya nje. Tufike mahali tuthamini vitu vyetu, iwe tuige mfano kama DRC Congo, akina Ibenge tunaona wanafanya vizuri, wanatokea nchi zao, lakini sisi tunapenda sana kuwasapoti makocha wanaotoka nje ya nchi, wakati tunao makocha wazuri ambao tukiwasapoti tukawapa moyo na wenyewe wakajisikia wapo vizuri na wana reseni daraja hilo hilo ambalo tunasajili kutoka watu wa nje, tunawalipa mishahara mikubwa ambapo tungetengeneza makocha wetu huenda hata timu ya taifa ingekaa vizuri. Kwa hiyo mimi kuhusu hilo mtani anavyoendelea kunicheka mimi nampa pole, kwa sababu mimi nafahamu nini ninachokifanya. Bodi ya Simba ipo vizuri, inapompa mtu kazi imemtathmini vizuri, kwa hiyo ina uhakika na kazi inayofanya.
Kwa hiyo nafikiri hakuna haja ya kutafuta kocha mwingine wa nje aendelee huyo Mgunda, au kuna haja ya kutafuta kocha mwingine?
Hakuna haja ya kutafuta kocha mwingine aendelee huyo Mgunda, lakini kama bodi wataangalia kwamba mtafute mwingine kwa ajili ya kumuongezea tu Mgunda professional sawa, lakini mimi naona hakuna haja kwa sababu kile anachokitoa Mgunda na wachezaji wanakiadapt. Ameenda mazoezini siku 2, wachezaji wameadapt vizuri. Kwa hiyo hata kesho game ni ya pili. Kwa hiyo hakuna haja, lakini basi kama bodi imeamua inatafuta watu kocha mwingine kwa ajili ya kuongezea, haina shida. Lakini cha zaidi cha kukazia ni kwamba tuthamini vitu vya kwetu. Mfano tumeanza Simba, ndio maana Matola bado tupo naye, tunamng'ang'ania wa kwetu, tunataka kumtrain ili siku aje kuwa kocha mkuu aweze kutisha kwenye soka letu la Tanzania.
Lakini wewe umemgusia Matola hapo, lakini mechi iliyopita ilionekana mashabiki wengi mnasema Matola aondoke, hamumuhitaji. Wewe unazungumziaje hilo kwa hao mashabiki ambao walitoa maoni hayo kuto kumtaka Matola timu ya Simba?
Unajua kila mmoja na uelewa wake. Awali nisema tunashindwa kukubali vitu vya kwetu na tunashindwa kutambua kwamba mpira una matokeo matatu, na kama fansi tunataka matokeo ya aina moja ya ushindi tu, kitu ambacho sio kweli. Hata Manchester United, Real Madrid, Barcelona, PSG, timu ambazo ni kubwa huwa zinafungwa. Kwa hiyo ifike mahali mashabiki wa Tanzania tukubali kwamba mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kutoa sare na kuna kushinda. Kwa hiyo lazima tuwe pamoja. Hivyo kusema kwamba Matola humtaki, je, unajua tukishinda unasema unamtaka, tukifungwa humtaki. Kwa nini?